Mawasiliano ni biashara kama biashara zingine. Wananchi au wawekezaji wanaenda kuwekeza pale ambapo wanajua kwamba baada ya kuwekeza wataona fedha zao zinarudi, na kama wanawekeza katika maeneo ambayo fedha zao wanaona zinarudi, maana yake kwamba huwezi kuwalazimisha kwenda kuweka biashara sehemu ambapo wanajua anakula hasara. Sasa kwa kuzingatia hilo kwamba hatuwezi kuwalazimisha Halotel, Vodacom, TTCL, Airtel na kadhalika, serikali kupitia amri ya Mheshimiwa Rais mwaka 2006, Rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Kikwete alianzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote, UCSAF. Mfuko huu ulikuwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapeleka mawasiliano katika maeneo ambayo hayakuwa na mvuto wa kibiashara, maeneo ambayo wawekezaji wengine hawakuona umuhimu wa kwenda kuwekeza huko. Mfuko wa mawasiliano kwa wote ulianza kutoa ruzuku katika ujenzi wa minara katika maeneo hayo.
Tuna shida ya mawasiliano baina ya kijiji kwa kijiji. Kwa mfano, ukisoma namba 10 kuna kijiji kinaitwa kwa Mduma. Kwa Mduma kile kijiji kina vitongoji vyake viwili viko nje ya kile kijiji mama, kwa sababu kina vitongoji kama vinne kile kijiji. Lakini viko vitongoji viwili, kwa mfano kuna Gole na Mjembe ambao viko nje ya hilo eneo la kwa Mduma. Shida iliyopo ambayo nataka niifananishe na maeneo mengine ni kwamba ukiwa kwa Mduma ukimpigia simu mtu Gole unampata, lakini ukisema utoke na gari kwa Mduma uende Gole, hapo njiani upatikani kabisa. Sasa hiyo ni shida, kwa sababu nia ya serikali yetu, nia ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanasaidika popote atakapokuwepo.
Ya upatikanaji wa mifumo uliokuwa unasababishwa na ukataji wa mtandao wa TTCL, hususan tulipokuwa kwenye ofisi za muda Lugoba, kwa sasa tulipo hamia kwenye jengo jipya la halmashauri, hali hiyo haijajitokeza. Pia upatikanaji wa vocha za simu za kawaida za TTCL kutokuenea maeneo mengi, hivyo kusababisha watumiaji wachache kutumia mitandao mingine. Lakini pia ukosefu wa mafunzo ya kutosha mara kwa mara kwa maafisa wa TEHAMA pale panapotokea uanzishwaji wa mifumo mipya ya kielektroniki. Kama unavyojua Mheshimiwa Waziri, sisi kama halmashauri kwamba tunapata mapato yetu ya ndani tunajitahidi kwa capacitate, lakini hii sekta kidogo ilikuwa imesahaulika. Kwa hiyo ni vema kama Mheshimiwa Waziri umekuja hapa unatusaidia, sisi tunao watumishi takriban kama watano katika hii sekta ya TEHAMA. Kwa hiyo ni vema kama wanaitwa kama wanavyoitwa zile sekta nyingine, waitwe waweze kutujengea uwezo, kwa sababu kila kitu sasa hivi tunatumia katika halmashauri ni kuhusiana tunatumia katika hizi kupitia hii sekta ya TEHAMA.
Kweli tuna changamoto kubwa ya kimtandao. Maeneo mengi ya halmashauri ya Chalinze hayafikiwi, yani hata kwa simu mtandao ya kusuasua. Hata hapa eneo lenyewe la halmashauri hapa nilipo, kuna wakati unaweza ukapiga simu pia zisiingie au zikagoma, ukatuma message zikafeli na kadhalika. Najua si wewe, kwa maana kwamba kuna wawekezaji ambao wanafanya hilo, lakini kimsingi kwa sababu wao wako ndani ya mamlaka yako, inaweza kuwa ni kuzungumza nayo au ni mahusiano au ni msisitizo hapa kusukuma ili waweze kuwekeza katika maeneo yetu. Tunaomba sana utusaidie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.